Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, chama cha Azimio la Umoja wa Kenya kimeweza kuachia taarifa rasmi kuhusiana na mkutano mkubwa ambao unazidi kupangwa kufanyika jijini Nairobi katika viwanja vya Kamukunji na pia kiwanja cha Jacaranda siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kuwasajili wanachama wapya wa chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Habari hizi zimeweza kuchapishwa na Africa Nation kwa kutumia ukurasa wa rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Mtazamaji, kuanzia kwa mwaka 2024 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuratibia kuongoza maandamano yake dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Maandamano hayo yaliweza kuratibiwa kufanyika tarehe 20 Januari mwaka 2024, ila haikuweza kutokea kwa sababu zisizoweza kuepukwa. Ila leo hii mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuachia rasmi kwamba tarehe 2 Februari mwaka 2024 maandamano hayo yatakuwa rasmi na yataweza kuanzishwa baada ya ziara yake katika viwanja vya Kamukunji pamoja na Jacaranda, huku wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wakipokea habari hizi kwa furaha, hasa kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Sawia, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba mswada wa ujenzi wa nyumba zinazoaminiwa kuwa za bei nafuu hautaweza kuendelea, ataweza kupinga, pamoja na baadhi ya wananchi ambao watakuwa wameweza kujitokeza katika maandamano hayo ya kupinga gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuratibia kwamba tarehe 2 Februari mwaka 2024 ataweza kuelekea katika viwanja vya Jacaranda pamoja na Kamukunji kwa ajili ya kuandaa maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza?